Nyakati nyingine tena, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vyema mno. Njoo kipigwe kunako gurudumu hili la Data Sports. Na odha wako ni mimi ambaye nimejitambulisha, lakini pembeni yangu yuko Gadlisen MURO, ni mwamba kweli kweli kwenye chambuzi za mpira wa miguu, chambuzi la kafu, chambuzi la FIFA kwenye nyakati tofauti tofauti kupitia kituo chako pendwa kweli kweli cha Azam Media. Hivyo ndivyo ambavyo anafahamika mwamba huyu Gadlisen MURO. Karibu tuwe sote sako kwa bako, lakini kubwa zaidi tutakwenda kumulika usajili katika kikosi cha Yanga. Yako mengi ambayo yanazungumzwa, lakini sasa rasmi unaweza kuzungumza kwamba Yanga na Jean Othos Baleke mambo yako hivi, mambo yako vizuri kweli kweli. Kabla sijazungumza chochote na Gadlisen MURO, taarifa njema ni kutoka Kipingo Enterprises. Hawa ni mabingwa ambao wanaweza kufanya muonekano wako wa nyumba ukarudi kama zamani. Nyumba yako inaathiriwa na fungus, vipi? Eneo hilo ina chumvi chumvi pamoja na magadi, na nyumba yako inakuwa mbaya mno ukitazama, hata kama ukipiga rangi na banduka. Kisima chako umekitengeneza vizuri, lakini bado kinavujisha maji. Nyumba yako umejenga mjengo wa kisauzi, mjengo mzuri, lakini mvua ikinyesha ndani ya patamaniki, mnacheza kama kambale. Vipi? Umepiga zege yako juu ya nyumba yako, ghorofa ama nyumba ya kawaida, alafu ule unyevunyevu na penya mpaka ndani, basi waone Kipingo Enterprises wakupatie Kipsil Finish PVA kwa ajili ya kuskim vizuri nyumba yako na sehemu zote zenye shida, ili utengeneze uimara wa nyumba yako. Maana maisha ni nyumba, usikubali nyumba yako iweze kuharibika. Na vifaa kem kem vya ujenzi vinapatikana hapo, piga simu uletewe mpaka sebuleni kwako. Tangazo hilo bwana la Kipsil Finish PVA pamoja na bidhaa nyingine bora za ujenzi kutoka Kipingo Enterprises. Karibu tuwe sote sako kwa bako na Gadlisen MURO, uselelee matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Gadlisen MURO, mambo vipi?
E bwana Cisco, mi niko salama, tunaendelea vema.
Ndio. Uko vyema?
Changamoto zote zile ambazo ni za kiafya za kibinadamu, Mwenyezi Mungu anazidi kuzitolea risiti, kama ambavyo wewe bingwa watetesi, najua risiti zinatoka, na tuwaambie tu
Ndio. Ni kweli Gadlisen MURO. Yes. Nyingi mno. Sija mpaka sasa hivi 80% ya risiti zimetoka, deal done.
zishatoka
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi natembea nikiwa na jinafasi mno.
yani kama zile shambulizi tulikuwa tunazipata kule kwenye comments, data bwana, kila siku kila siku. Sasa hivi risiti tunagawa.
Kila mchezaji anahusishwa Simba. Haya, Simba mpaka sasa ameshasajili wachezaji zaidi ya 7 na bado kinaendelea.
Nafikiri kina Abdulrazak Mohamed risiti imetoka,
Tunasubiri.
imeshatoka.
Yes.
Abdulrazak Mohamed Hamza, Mukwala risiti imetoka.
Yeah. Kila kitu tayari.
Joshua Mutale
Kila kitu tayari. Yani kila kitu tayari.
Jean Charles Ahoua.
Hadi Chama, watu ambao walikuwa wanaita comment ambazo sio nzuri, lakini naye pia ameshamalizana na klabu ya Yanga.
Naam.
Kwa hiyo risiti ziko nyingi mno.
Kwa sasa hivi Cisco una kazi hizi. Sasa hivi unaendelea na biashara ya kuuza, lakini kuna kabiashara kingine cha kutoa risiti kanaendelea.
Yeah.
Kazi mbili unapiga mzee wangu kama double road, au sio?
Ndio.
Mbili zinakwenda, mbili zinarudi.
Ndio.
Let's go brother.
Swali langu ni dogo sana Gadlisen MURO.
Naam.
Leo nataka niulize, anahusishwa na klabu ya Yanga mtu mmoja kutoka Azam FC, wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa kule Chamazi, Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme.
Yeah. Naam. Naam.
Lakini kwenye taarifa zangu muhimu kweli kweli, inasemekana Jean Othos Baleke na yeye ni mwananchi. Nataka utuambie hapa kunani hawa wote ni mastriker, yani washambuliaji pase.
Yaani wakati unaongelea Kipsil Finish PVA kusababisha kuta zisivujishe, kuna kuta ambazo hawa kina Jean Oto kina Baleke hazijapigwa Kipsil Finish, maanake vitu vinavuja, na katika kuvuja kwake wewe ukaziona kwamba Jean Oto naye huenda
Okay. Yes. Ni mwananchi.
mitaa ya Twiga na Jangwani akawa ananukia, au sio bana?
Ndio. Yes.
Nafikiri engo nzuri zaidi ya hili la Jean Oto Baleke ambaye yuko mjini, na kama unakumbuka vizuri game moja ilikuwa nafikiri ilikuwa ni Simba Queens na Geita, ile ya mwisho kabisa ya ligi ya wanawake, alikuwa Chamazi pale na watu wakaibua Story nyingi.
Ndio. Yeah. Ndio.
Jean Otoba Baleke yuko Chamazi, amekwenda kuwatazama Simba Queens.
Yes. Ndio.
Ni vipi bwana, ana rafiki yake pale ama kaenda kumtazama Mgosi kwa sababu alikuwa striker miaka hiyo.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa siku za hivi karibuni unaona timu ambayo ilimleta mjini, japo ilikuwa ni kwa mkopo kutoka TP Mazembe, kwa maana Simba Sports, ilishaachana naye na hatukuwahi kuona dalili yoyote ya kuomba labda kwamba atakuja tena kwa mkopo.
TP Mazembe. Yes. Ndio. Yeah. Ndio.
Sasa wakati unafungua umemtaja mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube ambaye kwa asilimia nafikiri 99 anaweza kuwa ni mwananchi.
Prince Mpumelelo Dube. Yeah. Yes.
Lakini kwa nini na Jean Otoba Baleke? Hapa ndipo tunapoweza tukaanza mjadala kwa kuwaza tayari kikosi kina Gede, tayari kikosi kina Musonda, ukitarajia kuona tayari kuna Skudu na hatujaona thank you yoyote mpaka sasa.
Yeah. Ndio.
That means kwenye eneo la juu tu peke yake tukiwachukua washambuliaji pase, kwa sababu Skudu anaweza akawa kiungo, sivyo? Anaweza akatokea kama winga, kiungo wa pembeni.
Ndio.
Lakini pale juu ukishamgusa Gede ukamgusa na Musonda, alafu unaona anahusishwa Prince Dube, Jean Otoba Baleke, maswali yanakuwa ni machache sana.
Yes.
Lakini swali kuu hapo linakuwa je, timu itakwenda na strikers wanne wa kigeni?
Ndio Muro. Ndio.
Hiyo ni swali la muhimu sana kujiuliza.
Very sure.
Iliwahi kutokea Young Africans kwa wakati fulani ikawa ina Chirwa na ikawa ina Donald Dombo Ngoma, lakini walikuwa wawili, sivyo?
Yeah. Dombo Ngoma. Kali hiyo. Ndio.
Iliwahi na
Alafu sawa, nataka niseme wote wa Zambia, kumbe mmoja Mzimbabwe, mmoja Mzambia, ndio.
mmoja Mzambia, excellent, kwa sababu Chirwa Zambia, Donald Mzimbabwe, mtoto wa Harare.
Ngoma Mzimbabwe. Yes.
Iliwahi kutokea wakati fulani kwa Young Africans hii ukawa na Fiston Kalala, ukawa na Kennedy Musonda.
Yes. Musonda.
Ulikuwa unaona kabisa kuna balance ya watu wawili tu, wachezaji wawili wa kigeni katika eneo la juu kabisa.
Yes. Yeah.
Lakini probably kwa kuhusishwa Baleke ama kwa kuwa tayari yuko kwenye mazungumzo ya mwisho mwisho na Young Africans, na nafikiri bado kwa TP Mazembe yuko kwa mkopo.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ikawa pia ni mazungumzo ya mkopo, kwa maana na wenyewe wafaidike na kile ambacho aliwahi kukifanya mpaka anamaliza ligi kuu msimu uliopita, kwa maana ya pale alipoishia.
Yeah. Yes.
Kumbuka aliishia kwenye dirisha dogo Januari, akaondoka zake kwenda Libya. Alikuwa ameshapiga chuma 8 kwenye ligi kuu.
Ndio.
Imagine ni miezi kama mitatu minne tu, sababu mwezi wa 8 ile ligi inaanza mpaka wa 12 ni miezi minne. Tena wa 12 yenyewe unaishiaga katikati, sio?
Yes.
Tarehe 16 Disemba laanza dirisha dogo mpaka Januari 15.
Ndio.
Tetesi zetu zile za kina Gede kama unazikumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo aliondoka tayari akiwa katika performance ya juu.
Yes.
Lakini kuhusishwa kwake pamoja na Dube kunaweza kukaa kunaanza kutupa yale majibu ya maswali ambayo tulijiuliza wakati wa tetesi zile za mwanzo.
Oh, yeah.
Ukawa unaniuliza, Muro, unaonaje kuhusu Gede, aondoke ama abaki? Kwa wakati ule nilikuambia bado mimi kwangu ni miongoni mwa strikers nao waamini, bado ana mengi sana ya kuwafaidisha Young Africans.
Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini kama wanataka kwenda zaidi ya hapo, wao watachagua wenyewe kama watasuka ama watanyoa.
Yes.
Lakini kwa Jean Otoba Baleke nafikiri hana mjadala.
Ndio.
Alichokifanya Simba Sports, alichokwenda kufanya akiwa Libya. Kwa Mazembe hatuwezi kumzungumza na records nyingi kwa sababu ni miongoni mwa wahanga wa sajili mbalimbali zilizofanyika Mazembe.
Yeah.
Hakuwahi kufurahia kupata game time akiwa katika ubora huu, hasa katika umri wake huu wa ujana.
Yes.
Unajua Mazembe kama Samatta alishaini katika ule umri mdogo, kina Thomas Ulimwengu, akina Rainford Kalaba, manake walipenya kwenye vikosi wakiwa katika age sahihi, ambao ndio age ya kina Baleke.
Yeah. Yes.
Lakini hajafanikiwa kupenya pale Mazembe.
Ndio.
Ndo anacheza kina Sumana Bubaka Hainikoye, wale yule Mnija, ndo pale juu utashangaa wanacheza kina nani?
Yeah.
Walikuwa kina Philippe Kinzumbi. Kwa hiyo eneo la juu pale mpaka Jefte Kitambala Bola yenyewe ilibidi aondoke. Nafikiri alikwenda AS Manyema Union ambao wamemaliza nafasi ya pili.
Ndio.
Wao na Mazembe watakwenda kwenye Champions League msimu ujao, kwa maana AS Manyema, timu ya Max ya zamani, sio?
Okay. Yes. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwa Jean Otoba Baleke kwa kile alichokifanya kwenye ardhi ya Tanzania. Nafikiri Simba wenyewe alimuacha kwa sababu moja, alihukumiwa na takwimu zake kwenye klabu bingwa.
Yeah.
Kama unakumbuka alianzia kwa gia ya chini sana. Ligi ya mabingwa hii iliyoisha kwa Simba kuishia robo finali kuondolewa na Ahly.
Iliyoisha. Ndio.
Kwa Baleke nafikiri kwa ngazi ya kimataifa, ngazi ya soka la Afrika, msimu ulioisha ambao Simba ndo waliachana naye ile Januari, walimtazama zaidi kwenye upande wa Champions League.
Ndio. Sawa.
Lakini kwa ndani alikuwa tayari ameshaweka chuma 8.
Zilikuwa ni aina ya takwimu ambazo zilikuwa hazimhukumu kwa kiasi hicho kuachana naye, lakini tayari alishathibitisha ni bora kwa kiwango gani.
Ndio.
Ukiangalia kwa Young Africans inayotengeneza nafasi nyingi, achana na viungo wanaofunga kina Azizi hawa, kina Maxi, kina Mudathiri, kina Pacome.
Yeah.
Jiulize tu zile nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa kwa Gede, zinatengenezwa kwa Musonda, zinatengenezwa kwa Mzize.
Yeah.
Ni nafasi wakati mwingine zinatengenezwa kwenye sita, kuna wakati zinatengenezwa hapa kwenye 18, na Jean Othos Baleke anaweza kawa ana utofauti kidogo na Gede, ana utofauti kidogo na Mzize, kwa sababu yule ni fox in the box.
Yes. Yeah.
Mfanano wake na Gede inaweza kuwa ni watu wote wanapenda kusimama ndani ya box, lakini utofauti wake na Gede ni kwamba Jean Othos Baleke anaweza kuwa yuko faster sana, yuko sharp, very quick, anafanya reactions za haraka ndani ya box.
Ndio.
Ni rejea goli aliyowafunga Wydad Casablanca msimu wa 22-23 kwenye robo finali.
Ndio.
Simba anaenda kufungwa kule moja, wanaenda kwenye matuta.
Yeah.
Kuna faulu ilipigwa, gongana gongana, faster yuko kwenye touchline, ameenda ametap in. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafika mpaka kwenye goal line na anaweza akatengeneza mabao mengi akiwa ndani ya box.
Yes.
Si mtu ambaye anaweza kuwa the best nje ya box. Lakini sehemu nyingine ambayo wanatofautiana, Gede anaweza akawa bora sana kwenye kuskrini mali. Yaani Gede anaweza akasimama na defenders watatu juu, mkamtupia mpira mkamwambia tutunzie tunakuja.
Yeah.
Sekunde 5-4 ambao mnamfikia, anaweza akawa amereceive mali, amescreen mali, ameendelea na shughuli zake.
Yes.
Lakini Jean Othos Baleke vitu hivyo hana. Yaani hiyo na yeye na Dube ndipo sehemu ambapo wanafanana.
Okay.
Si watu ambao mara nyingi utamuona anataka kugongana sana na defenders. Na ndio maana Dube unaona kinachopelekea wakati mwingine kuwa na majeraha, ikitokea amecontact tu na defender, amecontact tu na kiungo mkabaji, amecontact tu na mpinzani, ile muscle to muscle, sio foot to foot, mara nyingi unakuta Dube atakuwa clinic.
Yes.
Ndio sawa sawa na Jean Othos Baleke. Si watu ambao watafurahia muda wote kubattle na defenders watatu wanne, Jean Othos Baleke. Lakini utakapotaka kazi yake mama, ile primary role, niwe ndani ya boxi, nafasi zangu niziconvert, anaweza akaa katika nafasi tano amefunga tatu mpaka
Yeah. Mpaka 4. Yes.
chache mbili, lakini tatu mpaka nne kwa Jean Othos Baleke sina shaka naye. Kwa Young Africans kama atakuwa Jean Othos Baleke na Prince Dube, huenda sasa risiti yako unaokuja kuitoa ya next time ikawa ni ya Musonda na Gede kuwa mbuzi wa kafara.
Yeah.
Hiyo itakuwa haina mjadala, kwa sababu ndio wachezaji halisi ambao wanasimama kwenye eneo ambalo substitute halisi ndo hawa Dube pamoja na Jean Othos Baleke.
Yes. Yeah. Na Joto Baleke, yes.
Kwa hiyo kwa wewe kuniletea kwenye meza yangu jina la Jean Othos Baleke, naanza kutazama future ya Gede na Musonda ilivyokuwa tayari imeiva.
Ndio.
Kama kweli wale wanaume wanatua pale, probably sitataka kuamini Young Africans yaende msimu ujao ana strikers watano, tena wanne ni wa kigeni.
Ndio.
Utakuwa una Gede, Musonda, Baleke, Dube, Mzize.
Yeah.
Huwezi ukawa unaanza msimu una strikers takriban watano. Hata Simba iliyokuwa bora wakati ule unakuta walikuwa na Boko, walikuwa na Mugalu, wana Meddie Kagere.
Yeah. Yes. Very sure.
Unaona ni wawili tu wa kigeni lakini wote hatari.
Yeah.
Kwa hiyo utakapokuwa na striker wawili ambao una uhakika nao wa kumaliza msimu kila mmoja amekuchangia hata bao 12 tu kila mmoja, maana yake ni wazi kwamba utakuwa umeokoa nafasi zingine huku kwenye eneo labda la wings, kwenye eneo la defenders na kadhalika.
Yeah. Yes. Ni Godlisten MURO huyo, ujio wa Baleke kwenye kikosi cha Yanga, namna ambavyo atakwenda kuisaidia timu hiyo. Umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini nani atakuwa mbuzi wa kafara katika klabu hiyo? Joseph Gede pamoja naye Kennedy Musonda. Hawa ni Baba Jane bye bye. Kwa taarifa ambazo tuko nazo, wachezaji hao huenda wakapewa thank you na wasiwe katika kikosi cha Yanga msimu ujao. Bila kupepesa macho na kumaliza maneno, tunataka pia tusikie japo kwa ufupi mno kutoka kwake Godlisten MURO namna ambavyo amevuja jasho kwenye kikosi hicho cha Yanga. Wanastahili kuendelea kuvaa jezi ya Yanga ama wakipewa thank you wanastahili, na Yanga sasa inahitaji wachezaji wengine kuwavusha pale wao walipoishia. Wako wachezaji wengi sana, lakini kwa nini wao? Godlisten MURO, majibu yako ni muhimu sana kwa hili.
Naam. Mimi nafikiri Cisco, kwa Kama ungeniuliza nani wawapishe Dube pamoja na Baleke, kama kweli wanamwaga wino on the spot na wanakwenda kutambulishwa, nafikiri mimi ningetamani, japo sioni kama kubaki na strikers zaidi ya wawili wa kigeni kwenye eneo la juu ina afya, lakini tunajiuliza swali moja, kuna mzawa gani mwingine kwenda kuongeza nguvu zaidi ambaye anaweza kwenda sawa na Mzize?
Yes. Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa ikitokea unaweza ukawa na watatu wa kigeni, mimi ningebaki na Gede, ningebaki na huyo Baleke pamoja na Prince Dube.
Ndio, ndio. Okay.
Wageni gani wawili wanampisha Prince Dube na Baleke? Ningesema Skudu pamoja na Musonda.
Musonda, lakini kumbuka kuna Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, naye anatakiwa apishwe.
Hapo ndani.
Hatari.
Shughuli, lakini kwa sababu Chama sianza akapishwa na Okra.
Yeah, hiyo ya Chama tushamalizana, Chama na Okra, yeah.
Au Chama Skudu. Basi Okra Musonda ndo kwa ajili ya hawa wawili.
Ndio. Alafu Joseph Gede lazima pia naye ampishe mtu pale.
By the way, nafikiri kwa substitute kama ni Skudu Chama, sio?
Yeah.
Musonda Baleke, Okra Prince Dube.
Dube, yes.
Mbona watatu kwa watatu hiyo imekamilika.
Yeah. Na ngoma ndivyo ilivyo hivyo.
Kwa hiyo maana Gede anabaki.
Lakini pia kuna taarifa nyingine za kikachero, kuna mchezaji alikuwa anatakiwa pale Yanga, Soa.
Boladinho, Jonathan Sowah.
Soa, lakini sasa Soa kuna inapoa kwa sababu Soa kule wamekubali kumuuza, lakini wana mashindano mwezi wa 7.
Nafikiri dili ya Soa itakuwa sure.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga inatakiwa wasubirie mpaka amalize mashindano ndo aje. Kwa hiyo Yanga ndo maana wanaona sasa hii ngoma isiwe ngumu, wakaona kwa nini tusimalize na Baleke ambaye tunamjua pia, na ukimtazama pia amefanya mazuri na ameachwa Simba sio kwa ubaya.
Baleke ambaye yuko mjini for real. Yeah. For real.
Umeelewa vizuri eh?
Kama yeye shughuli yake inaweza ikafikia sehemu nati hivi hazikutani, shule inaweza ikabaki tena kwa Soa.
Yeah. Lakini kuna winga Boladinho sije kumsahau pia naye. Anatakiwa aongeze nguvu pale.
Winga Boladinho huyo muhimu sana.
Ndio, bana, mambo yamekuwa hivyo na sisi tunamaliza hivyo, lakini bila kusahau Bati Quality ni kampuni yako bora wewe, lakini hata mimi kwangu hiyo ndio kampuni bora kweli kweli ya kuzalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile ambazo zenye material ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Unanunua bati Dar es Salaam, tunakusafirishia popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Yaani unanunua hapa, tutakupelekea mkoani kwenu kwa gharama zetu sisi, ieleweke vizuri. Lakini pia misumari ni jukumu letu sisi, tutakupa bure, fundi wako akaitumie kwenye kupaua nyumba yako. Kuwasiliana nasi na mali ya simu unapata kuiona hapo chini, Odonuru anaipitisha, ichukue hiyo ili uweze kupata bati iliyoko bora mno, na si dukani. Sisi tunakupeleka kiwandani kwetu Bati Quality, ukachague bidhaa roho inapenda. Na kama una fundi wako, tunakukaribisha na vipimo vya fundi wako, tukufyatulie kama sio kukutengenezea bati kulingana na vipimo vya fundi wako. Naitwa Nicholas John. Godlisten MURO amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera ni Odo Nuru, mabutu mawili kichwa kimoja. Kwa heri.